Yes. What's up, what's up, what's up, mazee, mnaendeleaje? Mi niko fiti kama kawaida. Ni kung'ang'ana tu. Niko amani. Ni sasa msee akona mita kwa bank. Mita kama 30. Niko amani. Na sasa msee amemwaga mchanga huko anajenga, guys. Kaeni rada yase wanashindanga akikwambia ati ni kujaribu tu manzee hapa kule. Asa ati wacha niende nifanye 1 2 3 na hataki kuspecify 1 2 3 nini. Next time mzee anakuambia anaenda kufanya 1 2 3, muulize we 1 2 3 ni nini hizo bana? Niambie nichanue. Nichanue hata mimi ndio niingie kwa program, cause hakuna venye mazee kwa mbogi una shine solo. Wetu ndio ule msee wa 1 2 1 2 na kujaribu hapa kule, ni kung'ang'ana. Mkwenda huko na gatekeeping hiyo yenyu ufala. Mna gatekeep hapa na sisi wengine tunataka opportunities. Anyway, naitwa Crushal na mimi ndio niko guys. So nimecheki hapo kwa Nairobi Gossip mzee mzima Thee Pluto ana trend. Why is Thee Pluto trending? Thee Pluto ana trend cause alionekana pale hivyo nini kwa club fulani ameorder drink, ile drink inakujanga hadi na tule tudem tumebeba hivi signboard. Akakuja akampea hiyo drink na alionekana akinawisha beshte yake hiyo drink. Mbona ananawisha beshte yake hiyo drink? Ni cause this is what happened. So kuna huyu beshte yake anaitwa Prince Seb. So Prince Seb ni a content, sorry, not content creator. Is a forex trader tu kama Thee Pluto. They are kind of like best friends. So huu Prince Seb mazee alilose madhake hiyo wiki. And it was sad for him mazee. Na unajuanga maboys hatujuangi venye kitu tutasema. So what we usually do, sisi tu, we are just there for the guy. We ni aje tuishie hivi. Hatuna ile ya udema ati manzee iza tumemhug. As hatujuangi kitu ya kusema, but deep down manzee huko ndani tuna feel vibaya. We feel very bad for our boy for losing his mom. So Thee Pluto alipeleka huyu boys club, ile tu ku clear mind, kumsaidia kwenda na ku grieve, cause mwanaume unajua ni mtu aongeagi, hata anza kusema ati unajua mademu ubonga like, babe, feel like it's the end of the world for me, I don't even know, I'm depressed. Boy atakaa tu hapo, hujua ana feel aje huko ndani. Na sasa huko ndani maybe ana feel tu ni aje, sasa madhangu mazina ndio nilikuwa nataka jo aone fruits of my labor, ni msort, aishi soft life. Sasa ameniacha. As in, nani anafaa kuenda mbele ya mwingine surely? Unapata boy tu uko ndani my internal conflicts kidogo, unasikia stories zingine. Mi hata acha nifuate mother. Stuff kama hizo. You never know with men, tunakuaga huku mbele tuko, huku nje tuko composed, but ndani we are burning. So Thee Pluto aliona the best way kupeleka kufanya kusaidia huyu boys ku grieve. Thee Pluto pia ana grieve cause i best friend yake na madhake amedai, so meaning wamekuwa na relationship, wanajuana kifamilia, like Thee Pluto ameinteract na the mom as well. Na unajuanga sisi mabro, mother bro yako pia wewe unamuita tu mom, like ni ile respect, cause you guys are age mates, ni kama amewazaa nyi wote wawili. So Thee Pluto at this moment pia alikuwa na grieve. So akapeleka beshti yake hapo na alikuwa anamnawisha na hiyo pombe. And wase wanabonga. Bana. So after some time, I think a day or two, Thee Pluto alifeel like, yo, I think hapa nilichoma. As much as tulikuwa tuna grieve, this is not me.
Usi mimi. Like, I have matured enough. I no longer do stuff like this. Eh? So guys, my apologies kama hiyo video iliwakwaza. Mimi I was just doing what's best for my brother. Tulikuanga tu tuna grieve. Na hata wacha niwaoneshe hiyo video ndio isikuwe ati ni mimi naongea tu hapa hivi. So video iko hapa.
Hi, what's up everyone? About the video that is trending online, I want to say this: I'm not proud at all about the video. It was a moment of weakness where we thought at that particular point, that minute, that second, that by doing whatever we did, we were trying to ease the grief since Seb lost her mom, and may her soul rest in peace. I want you guys to know that whatever you see there just is a moment of weakness, and I'm not happy about my actions at all, at all, at all. I'm not happy because that is not the person that I am, you understand? But I want you to understand at that particular point, we saw it as a way to ease this sadness and all this. We've been there together with my brother Prince Seb, the family, and the journey to na and pole pole until the burial, and hiyo mnisamehe, that is whatever we did or whatever I did, it's wrong. It is not supposed to look like we are celebrating, yet we are mourning. So guys, yeah.
Yeah, so ndio hiyo video. But I don't think Pluto should be apologizing to anyone. I don't think that apology is necessary. Why am I saying that? It's because grief has no decorum, guys. Hata mimi sahi sijui venye nita grieve mtu wangu akiweza pass. Like, grief ni kitu inakupatanga. It's like ni kama unaingia in a trance for some time. Haujijui, you're not yourself. You know? You guys remember when Rao died and the way guys were just here and there doing this and that. And some guys wenye sasa hata hawaelewi that culture walikuwa wako like wana judge, mbona wana behave hivi, mbona wana behave hivi, you know? Hata uko hivyo kwa ile farm yake ya Rao, ile hiyo farm huko mahali alikuwa azikwe, villagers wali storm in nini, because it's grief. That guy has been like a god to them. Then munawaambia ati huyo msee amedie na anafaa kuzikwa in 72 hours, meaning sasa hata hamtakuwa allowed to view the body. Like for Luos, they have to view the body, they have to, hiyo ndo grieving yao. Na that's why I usually tell people, wacha kujudge watu. For Luos, they have to, kama ushaienda kwa Luo burial, mwili inakujanga sijui like days before burial, inawekwa hapo, inafunguliwa sanduku, muone mtu wenyu mpaka mtosheke, mseme enyewe huyu msee ameenda ukweli. But ati hawajamuona, wangekubali. Na that's why alistorm hiyo place. Na hata ingekuwa mbaya, hata wangefungua hata hiyo sanduku. Because what do you mean our God is dead, anazikwa within 72 hours, hatujafanya our usual disco matanga, like to feel that enyewe tulidance Agwambo enyewe finally amerest. That's the same thing unaona na akina Pluto. That's their way of grief. Hawezi come out uanze kukua deputy Jesus ufunze watu how to grieve. If they were doing that during another forum, maybe tu ile ya kuflexia watu, mungewajudge, because at that point hawezi sema that ati their nini, their reasoning imekuwa impaired or something. Wako in their best state of mind. But at now bana, let these guys grieve in peace. So still on this topic, nimeona msanii fulani anajitanga Goddy Tenor ameenda akasema ati oh, hii story ya watu wa forex kuoshanga mkono na pombe, it's a ritual. You guys know what rituals are. Rituals ni kama like sacrificial, ni vitu zenye mnafanyianga gods zenyu. Ni kama venye wase wakiendanga kufungua mzinga, unasikianga bariki mzinga, then mnapoa libation chini. Eh? So Goddy Tenor anakuja anasema that hizi ni rituals, na manzee wase wamejaa ngori kwa hiyo comment section. What? Hebu acha tu tusome usikie.
Guys, hello, Vera Sidika. I will be at Syndicate Arena this.
Poleni sana, hiyo ni video ya Vera Sidika inakuja tu yani venye tu inataka. Si Vera alitoka wapi? So where's that video? Ah, where's that text? So ndio hizi. So jamaa ameenda akacomment hapo chini akasema rituals. Ha! Wase wameng'ara naye kwa comment section. Kuna jamaa anaitwa Kafuri FX. Forex traders mnakapitia. Si kudinywa, si rituals, what next? Eh? Pluto amecomment hapo akasema hii ni village mentality. Haya. KP Forex huo ni Kenyan Prince amekuja akasema no wonder amesota. Village mentality ama wasanii kusota ni ritual. Yani comment nini, forex traders wote wamedunda kwa hii comment section guys. 'Cause man wameatakiwa guys, you know. Mwingine ana comment anasema village what? Alafu mwingine anakuja anasema ati mbona inawauma hivyo by the way. Of course lazima iwaume. Mtu akikam aanze kuattack vitu zenyu. Mwingine anasema Cool Kid X Don anasema Goddy Tenor leo na kuosha na pombe. AI Al Capone tokea. Haya. Remsidon ule jamaa anakuaga ule jamaa look alike kwa Jason Derulo. Jason Derulo. Savage Rav. Ana comment hapo anasema nimekubali. Hakuna kitu mbaya kama kusota. Haya. Mushta FX. Watu ni wengi wa forex wameanguka hapa. Kusota nayo ni mbaya I say. Haya. We guys. Huyu jamaa ameenda akacomment hapo akasema hizo ni rituals. I don't know. Maybe it's the kind of stuff ana believe in. 'Cause mi nasemanga what you believe in ndio huwa inakufanyikia. Ni kama for instance Christians kwa Bible inakuwa imeandikwa it's easier for a camel to go through the eye of a needle than for the rich man to go to heaven. Hiyo automatically ina prime Christians wasitafute riches, watafute what is called the kingdom of God. Unaona? Na that's why unapatanga utaipata pastor ni utaipata wase wameokoka wako kwa church ni mabillionaires. Eh? Ase wanakuwaga mabillionaires wakina Elon Musk, wakina Jeff Bezos, akina Ase wa Gucci. Ni wase tu hata watambuagi religion, unaona? Au wanajua ni critical thinking, hard work, consistency. So unapataga especially Christians wenye wanaishi ghetto, they don't have money, wanaonanga like ni kama the rich people wamefanya some sort of sacrifices, wamesacrifice watu wao. Waaminingi that mtu anaweza kuwa na do mingi na ikuwe tu ni pesa tu amepata tu through hard work bila kusacrifice mtu on anything, unaona? So unapataga mazee church people, poor people wanatumiaga this phrase kujustify their poverty, you know? And that's the kind of thinking naona Goddy Tenor ako nayo. 'Cause mimi personally I don't believe in rituals, sijaiona, sijai experience. I don't believe in witchcraft, sijaiona, sijai experience. You know? So the fact that Goddy Tenor anaongea story na rituals inamaanisha ako well conversant na hizi vitu na anajua zo work na zishaimwakia, na that's why he is able to see it in others. Unaona?
Mi nasemanga tu hivi, we tupunguze tu ma allegations mazee. Tuache watu waishi maisha yao. Wewe ukitaka kuoga na pombe, we oga na pombe. Pesa at the end of the day, pesa ni yako. Na wewe mwenye umesota na unataka kuita wengine sijui nini, wachana na wengine. Wewe pia tafuta do kivyako. Hakuna msee amekwambia what if poverty pia ni ritual? You know, it can be one way or the other. Yeah, it can be a double-edged sword. Poverty pia ni rituals cause we mbona upati pesa? So wameingilia huyu msanii sana, wamesema yeye ni msoto naye it's true. Huyu msanii yenyewe ni msoto. Mr. kudanganya. Cause msee ako na pesa utamjua tu. Hata thinking yake inakuanga very different. It's very hard to find a rich man mwenye ana believe in rituals, sacrifices and all that. Cause yeye anajua zile vitu amefanya. Of course amefanya deals hapa na kule. Of course hizi vitu hazikuwagi safi. Si mnaambiangwa adui ni DCI. The rich people wanafikaga huko hivyo juu na kufanya deals hapa na pale. Na ukisikia story na deal, ujue kama wewe umeokoka, we you can't engage in deals. Deals hata ina involve hata kuiba hapa na pale. Kwani iko nini? It's a free world. But at the end of the day, you made it there. You made that money however uli make. But I don't think kuna rituals involved hapo anyway. So mazee, rest in peace kwa mama ya huyo best ya nani, ya Pluto. Bana, losing a parent ikwagi kitu decent, ikwagi kitu inakuwaga tu sad. Mazee, na wasee waache kujudge mazee. Yo, naitwa Crushal na mimi ndo niko. See you on the next one. Adios.